Campus Fleva.
Hii ni Campus Fleva, balozi wako kutoka vyuo vikuu nchini Tanzania. Niko hapa kuhakikisha nakupa stori zote ambazo zinakuhusu wewe mwanachuo kutoka campus yoyote nchini Tanzania. Teku, Duse, UDSM, Ardhi, Tumaini, name them all. Sasa leo ni kwamba nataka nikwambie kitu kimoja. Tumekuwa tukilalamika sana kuhusiana na swala la ajira. Mtu akitoka chuo akimaliza anasema jamani, huku mtaani hakuna kitu, tunafanyaje? Lakini nikwambie kitu, kuna watu ambao wanatumia uwezo, wanatumia talanta, maarifa ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia kuhakikisha kwamba jamani, saa kweli ajira hakuna, tunafanyaje? Leo nakuletea binti mmoja anaitwa Zawadi, au jina lingine ambao ukienda Instagram pale anaitwa Zagotora. Yeye ameanzisha dancing class na huyu ni muhitimu kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ameleta class yake pale, anafundisha wenzie jinsi ya kucheza, lakini pia ni njia ambayo yeye anapata kipato. Sasa kuongea sana tu tukamwangalia Zawadi. Hapa ni Campus Fleva ya Clouds TV. Karibu sana. Mambo?
Poa.
By the way, hongera. Unajua mimi ni mtu ambao napita sana Instagram, naangalia page tofauti tofauti, na moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwenye ambacho wanasema talanta yao, wewe ni mmoja wapo. Out of all things, why dancing?
Yani mi mwenyewe sikujua, yani mwanzoni sikujua kama nitakuja kufanya dancing na school na all that, lakini nilipata sana sana nilipata msukumo kutoka kwa marafiki zangu, kwa sababu mimi wakati niko shule nilikuwa tunafundishana styles, mimi ndo nilikuwa nawafundisha. Kwa hiyo tulivyokuja chuo nilikuwa tunacheza mwenyewe, but wakaniambia kwa nini usianzishe tu dance class?
Nataka kwa Mtanzania ambaye hakufahamu, Zawadi ni nani?
Zawadi ni msichana kama mnavyoniona, ambaye ni msanii kwa sababu ni anapenda ku create. Ni mtu ambaye anapenda kuunda, kuumba vitu, kubuni, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye ni dancer, ni graduate wa chuo na pia ni mfanyakazi.
Ulisoma kozi gani?
Nisoma marketing,
Na chuo gani?
UDSM.
Kutoka marketing UDSM. Kwa nini ukaamua kwamba okay, mimi niende UDSM pale pale kuna watu wanaosoma arts? Kwa nini ukaamua kwamba tangia mwanzoni kwamba pengine ulikuwa unahisi una talanta hiyo ukasoma kitu ambacho pengine kiko ndani yako tofauti labda na kitu ambacho labda unatamani kufanya kitu kingine mbali na career yako?
Kwenye kusoma sana sana mi nilikuwa na target kupata elimu kwenye masuala ya advertising, kwa sababu napenda sana masuala ya kufanya, kutengeneza, kama nilivyosema napenda ku create. Kwa hiyo nilikuwa nataka course ambayo itaniruhusu mimi ku create matangazo, kufanya nini. Hasa kwa UDSM sikupata course exactly ya advertising, lakini nikaambia marketing na advertising na vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo nikachagua hiyo, lakini sikuchagua masuala labda ya talanta kwa sababu niliona sasa naenda kusomea dancing na kati is something ambayo naweza nika learn baadaye, lakini for marketing ni kitu ambacho nakilearn sasa hivi, then dancing nakijifunza tu kwenye mtandaoni na vitu vinakaa poa. 7 go. Ta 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 ta. 1 2 3 4. Ta.
Lini ambapo uliwaza ukasema kwamba unajua hii kitu ngoja nifanye kama like una talanta, lakini lini ulisema kwamba ngoja nifanye kama hata kazi, hata watu wengine nao wajifunze kupitia mimi?
Yani the first moment ambayo nilianzisha dance class, nilivyofanya ile class kwa mara ya kwanza, nikaona kuna watu wana passion na wanaweza wakaja ku show up kwenye dance class. Nikasema okay, then hata nikiwa charge hela haitawauma kwa sababu pia wana invest kwenye kipaji chao. Kwa hiyo ni kama tu, yani ni kama ni kazi yao, wana invest, wanakuja wanajifunza, wana grow na wenyewe nao wanakuja kufanya vitu vikubwa mbeleni. Kwa hiyo nikaona mara mia nifanye kama Biashara, lakini pia ya kuwasaidia dancers kuona kwamba ni part ya kuinvest.
Kuna moves fulani hivi ambazo pengine ziko western sana. Unaweza kutakuta kwamba ile pale ni ya South Africa, ile pale ni Togo, hii hapa ni Nigeria. Tuna sisi za kwetu zinakopo, kuna zile sio wanaita kiduku, sijui kuna aina ya uchezaji ambao pengine ukiona kwenye dance nyingi siku hizi ukienda club dance za Kitanzania kwa mbali unaziona, lakini nyingi unaziona za mataifa ya mbali. Nyie mna emphasize katika kuhakikisha kutengeneza dance move ambazo za Tanzania ambazo zinaishi na hata kuzi amplify zile za Kitanzania ambazo zilikuwepo kama kiduku.
Ndio, sisi yani madancers wengi wa Tanzania wanasemaga hicho kitu, wanasema inabidi tutengeneze kitu cha kwetu na nini na nini, lakini mimi nafikiria huwaga wanaongea, wanasema tu, lakini hatukitiliagi maanani kwamba kweli tunabidi tutengeneze kitu chetu, kwa sababu mara nyingi ukiniona mimi utaniona nacheza South Africa, utaniona nacheza hip hop, utaniona nacheza nani nyimbo na Nigeria na vitu kama hivyo. Lakini kweli kabisa tuna emphasizeana, lakini pia kuna watu ambao wanatengeneza styles, lakini ni ile tu kwamba they don't trust themselves.
Kwa mfano ukapata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Waziri sasa hivi mwenye dhamana kwenye sanaa, michezo na burudani, unatamani kumwambia nini?
Da, yani ukikutana na waziri kwanza utakuwa nervous, lakini vitu vya kumwambia ni vingi. Ila mimi waziri ningependa kumwambia kwamba sasa hivi vijana wengi, kama anaangalia vizuri Tanzania yetu, vijana wengi sana wako kwenye sanaa, na wengineo wengi, yani kati yao wengi wao ni madansa. Nafikiria wangeangalia hii sanaa ya kucheza kwa nini? Kwa jicho la pili, sijui la tatu, waangalie kwa jicho la tatu kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikafikisha vijana wa Tanzania mbali sana. Ukishamuonyesha kwamba kijana wa Tanzania unamthamini na hiyo dancing yake unaithamini, na maanisha kwamba unampa room ya yeye kujiamini na kuunda na kubuni vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa vikubwa zaidi kuliko hata ambavyo vimetokea nje na sehemu nyingine ambapo tunaona dancing inamlipa mtu kabisa, anafanya kazi zake, analisha familia kwa dancing. Hicho kitu inabidi kweli tukiangalie kwa macho ya pili na tuwasaidie vijana wetu.
Mbali na Zawadi, tulipata nafasi ya kuongea na dancers wengine ambao wanashiriki dance class ya Zawadi. Mambo mengi yameongeleka, confidence, wengine wana lack. Turudi tena mtaani. Hivi mzazi bado huoni kama kuna talents ambazo mwanao unaweza kumtoa? Kwa sababu mwanzoni kwa anachukuliwa kwamba wanamuziki ni uhuni. Kuna watu ambao sasa hivi wana make money kupitia mziki. Kuna watu ambao wanacheza filamu, mwanzoni yenyewe ilikuwa inaonekana ni uhuni, lakini kuna watu ambao wamekuwa wasanii wakubwa, mfano Mariam Kanumba, kwa sababu tu ya filamu. Kwa upande wa pili, hebu angalieni watoto wenu ambao mtu unahisi kwamba huyu kipaji chake kinaweza kaenda mbali. Na wewe kwa wewe ambao una talanta yako, usiache kufanya, kwa sababu mwisho wa siku you never know haya maisha yatakupeleka wapi. Tukaangalia madancers, changamoto, maono yao na vitu ambavyo wao wanavifanya kupitia pale Zawadi Dancing Class. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Mary G.
Mary G, unasoma chuo gani?
Anasoma UDSM.
Okay, nimekuta hapa wanafunzi wa UDSM wako wengi wengi sana. Ni kwa sababu wanafunzi wa UDSM wanapenda kucheza sana ama?
Yeah, alafu Zagorota Nice tumesoma naye. Kwa hiyo no, sijamaliza.
Okay, na umemaliza? Kwa mwaka ngapi?
Niko third year.
Okay, siku hizi unaweza kukutana na mtu ambaye third year, ukamwona mdogo mdogo lakini ndo anamaliza, aenda kuchukua degree yake. Unasomea, umesema kozi gani?
Nasoma Geography and Environmental Studies.
Geography, dancing, yani najaribu kutafuta hiyo connection. Why?
I love dancing. Something I do out of love.
Okay, dancing at least sasa hivi kwa mtoto wa kike ukifanya, yani inakuwa sio mtu wa kushangaa sana, lakini miaka ya nyuma ilikuwa na venye bado sasa hivi mtu akimwona msichana anacheza labda anamchukulia kama mtu aina fulani. Ishai ya muhuni, ishai ku affect hiyo kwamba kuambiwa labda hata wazazi kuambia kwamba uhuni huu, pengine utakapovaa, the way utakavocheza mbele za watu, haijai ku affect?
No, Japokuwa ni kama advance kwa tunapenda kucheza cheza. So kuna kipindi tulicheza ile walimu wakawa wameona na akawa anasema, oh, ni uhuni, I don't know, mtaenda kwa sijui ma video vixen, sijui mtacheza, mtaonekana ni wahuni. Lakini yani sio hivyo, hapo sio kila mtu anacheza, labda anacheza ile labda yuko on business au anacheza ili mradi tu amecheza. Lakini you dance out of love, no matter hata mtu alivovaa, yani don't describe her kwa sababu alivovaa. Yani mwangana, wengine wanapenda tu, mwingine anapenda tu fashion. Kama mimi nikivaa like this napenda, nakuwa comfortable. Kwa hiyo it's okay. Alafu una sometimes kama unajua unafanya the right thing, hata wakiongea. So unaona like they don't know, afa waulizi. Kwa hiyo unawaacha tu.
Kuna changamoto kubwa sana ya watu kupenda masomo ya sanaa. Yaani mtu yuko radhi iwe kama passion, afanye for hobby, lakini sio kwamba aende darasani asome for 3 years au sometimes 4 years. Unadhani kwa nini?
Unajua kuna ile notion kwamba mzazi anakuuliza unaenda kusoma nini? Labda anaenda kusomea muziki. Haiji. Anaweza kwambia no, sikupi ada. Silipi hicho kitu. Wanaona kama ni yani muziki wanafanya wale ambao yani anaona kama anapoteza hela yake ile akusanye alafu uende tu kasome muziki. Haya, anakataa. Kwa hiyo unaona like ngoja tu nifanye this, nitafanya kama extra curriculum.
Okay, wazazi ambao pengine hawaoni dance lakini sanaa kwa ujumla kama ni kitu ambacho mtu anaweza wanatakiwa wa support, unawaambia nini?
Mi ningeambia tu ile waangalie yani mtu kitu anachokifanya kina impact gani na anakifanyaje au kichwani ana mawazo gani. Maana kuna ambao labda anapenda fashion, mzazi anasema labda sipendi awe anavaa uchi, sipendi anavyotembea, lakini ukimwangalia design labda anataka awe amevaa Kiafrika, labda kanga fupi, amefanyaje. Yani hiyo ndo the only way anaweza kuifanya. Lakini kama bado yuko vile vile, hajabadilika kwamba ni anafanya tu vile, lakini akirudi kawaida yuko vile vile, umsupport.
Of course yani ni shida. Of course yani ni shida mpaka leo mimi wazazi wangu hawaja accept yani ile 100% sijui fanya dancing. Lakini sasa wameona, unajua dancing ni kitu ambacho ni yani it's in me. Kwa hiyo wameshaniambia mara nyingi sana niache, lakini siwezi. Siwezi. Kwa hiyo yani wameamua tu waache na nyinyi na kuniambia.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa
Naitwa Alice.
unasoma chuo gani?
Excellent College.
Kiko wapi?
Boko Msikitini.
Unadhani kwa nini pengine kwenye mambo mengi ambayo yanachukua fursa au mambo mengi ambayo sometimes sana sana sanaa wadada wanakuwa wachache sana?
Wadada wanakuwa wachache because wadada wengi wanakuwa the lack of confidence, wanakuwa hawana confidence ya kufanya vitu, hawajiamini, hawaamini kama wakifanya kitu fulani kinaweza kikawatoa au kikawaletea manufaa. Yeah, ndio maana unakuta hapo wachache. Yaani tatizo ni kujiamini, hawajiamini.
Unawezaje kuwa dancer afu hauna confidence? Umecheza wapi?
Ndo yani huwezi kuwa dancer then ukasema hauna confidence. Ukiwa dancer lazima uwe na confidence kwa sababu utakuwa una face majority ya watu. Ya, utakuwa unakaa sometimes unaweza ukaliko sehemu perform nini. Ya, unatakiwa uwe na confidence.
Nataka uongee na wale wadada ambao pengine wana aibu kwenda mbele kufanya vitu, ndio hiyo confidence hawana, unawaambia nini? Kwa sababu wewe ni binti unacheza, lakini pia una confidence hata ya kukaa na kuongea mbele ya kamera. Kuna watu ambao hawana huo uwezo.
Nachowashauri yani wajaribu kupractice na wajifunze kuwa na confidence. Ukiwa na confidence itakusaidia kufanya mambo mengi. Utafanya kitu kitaonekana. Na washauri wawe na confidence, wajaribu, watry, wasione aibu.
Campus Fleva.